Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Trump atokwa na kijasho wakati mjadala unapamba moto kumtaka ang'atuke madarakani. Je, Boris, waziri mkuu wa Uingereza, naye apake kichwa chake maji maana hali inamsonga? Kina mama wapata msaada utakaohakikisha watoto wao wachanga wako salama nchini Kenya, wamepewa vitanda vya aina yake.
Njia yangu ni hiyo boksi, nikiipata naweza lalisha mtoto, hata kama si lazima nimlalishe kwa kitanda, naweza mlalisha kwa hiyo box. Naweza nisaidia, hata iko na net, iko na sabuni. Niliona iko na, unaweza pata pampers.
Na katika michezo, timu ya ligi ya Premier England Tottenham yaondolewa nje ya mashindano ya kombe la Carabao raundi ya tatu na vijana wanaocheza ligi daraja la 4 Colchester.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Ikulu ya Marekani imetoa kumbukumbu za simu baina ya Rais Trump na rais mwenzake wa Ukraine iliyosababisha uchunguzi kama Rais Trump ashtakiwe. Kumbukumbu hizo zinamnakili Donald Trump akimwomba kiongozi huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky achunguze madai ya ulaji rushwa yaliyotolewa dhidi ya mojawapo wa wapinzani wa Rais Trump, Joe Biden. Rais Trump ananakiliwa akisema kwamba Bwana Biden alisimamisha uchunguzi uliokuwa ukifanywa na waendesha mashtaka wa Ukraine katika kampuni moja iliyokuwa imemwajiri mtoto wake. Simu hiyo ya mwezi wa Julai ilipigwa siku kadhaa baada ya Bwana Trump kuielekeza serikali ya Marekani kuzuia mamia ya mamilioni ya dola za misaada ya kijeshi kwa Ukraine.
Just so you understand, it's the single greatest witch hunt in American history, probably in history, but in American history.
Ili mwelewe, hili ndiyo tukio kubwa zaidi la kumwinda mchawi katika historia ya Marekani, pengine katika historia. Barua yenyewe ilikuwa ni barua kuu, ikimaanisha barua ya kufichua simu iliyofanywa kutokana na mimi kusisitiza na watu wengine walioisoma.
It's a disgraceful thing. The letter was a great letter, meaning the letter revealing the call that was done at the insistence of myself and other people that read it.
Ilikuwa ni barua ya kirafiki na haikuwa na shinikizo.
It was a friendly letter. There was no pressure.
Namna mlivyosikia hali ilivyo, namna ilivyosemekana ni mpigaji simu alikuwa ni kutoka Jehanam, lakini ikawa ni simu isiyokuwa ya maana.
The way you had that built up, that call, it was going to be the call from hell. It turned out to be a nothing call other than a lot of people said, I never knew you could be so nice.
Mbali na watu kusema sikudhani unaweza kuwa mzuri hivyo.
So part of the problem you have is you have the fake news, you have a lot of corrupt reporting.
Tatizo ni kwamba mna habari za uongo na uandishi mbaya.
Bwana Trump amekanusha lawama hizo akisema kwamba hakutumia msaada huo kama nyenzo za kumpaka matope mpinzani wake. Hapo jana Nancy Pelosi wa chama cha Democrats alisema rais lazima awajibike. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wito wa kumwondoa rais madarakani ulianza miezi kadhaa tu baada ya kuingia ofisini rasmi, lakini mpaka sasa Democrats wanachukua tahadhari ya kukwamishwa na mchakato huu ambao unaweza kumsaidia Donald Trump kuimarisha zaidi ngome yake kisiasa. Democrats wanasema Rais Trump ametumia vibaya madaraka yake.
Vitendo vya urais wa Trump vimeonyesha kutoheshimu urais na kusaliti kiapo cha ofisi yake, usaliti wa usalama wa taifa letu na usaliti wa hadhi ya uchaguzi wetu. Kwa hiyo, natangaza bunge la wawakilishi kuendelea na mada rasmi kumwondoa rais madarakani.
Kuondolewa madarakani, bunge la Congress lazima limkute rais na makosa makubwa na makosa madogo. Kumekuwa na hoja za kuwaondoa madarakani marais wawili siku za nyuma, Andrew Johnson mwaka 1868 na Bill Clinton mwaka 1998, lakini wote walisalia kazini baada ya mashtaka yao kuondolewa na Senate. Rais Nixon alijiuzulu kabla ya mchakato wa kumwondoa kukamilika. Lengo la tuhuma kwa Donald Trump inafahamika kuwa ni kamari ambayo inaweza ikagonga mwamba na kuwarudia Democrats. Hata hivyo, hawakati tamaa bado.
I can take the political attacks.
Ninaweza kuvumilia mashambulizi kisiasa. Yatakuja na kwenda, na muda unavyokwenda yatasahauliwa. Lakini tukiruhusu rais kuendelea kuikanyaga katiba ya Marekani, hiyo haitakuwa na mwisho.
Huu ni ukungu katika biashara za siasa za Washington. Umezidi kuendelea na sasa umefikia kiwango kingine kipya. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa ya hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa imeonya kuwa viwango vya bahari kuongezeka vinaongezeka kwa haraka zaidi ya ilivyotarajiwa hapo awali. Inasema kuwa vimbunga na mafuriko vitaongezeka na mamilioni ya watu huenda wakalazimika kuyahama makazi yao kufikia mwisho wa karne. Wanasayansi wanawahimiza wanasiasa wapunguze uchafuzi wa hali ya hewa haraka iwezekanavyo. Rais Xi Jinping wa Uchina amefungua rasmi uwanja mkubwa zaidi wa ndege wa Beijing. Uwanja wa Daxing International umegharimu dola bilioni 63 na umechukua miaka 4 kujengwa. Uwanja huo unatarajiwa kuwa mmoja wa viwanja vikubwa zaidi vitakavyokuwa na shughuli nyingi zaidi duniani mara tu utakapoanza shughuli zake kikamilifu, na utahimili abiria milioni 100 kwa mwaka. Mazishi yanafanyika kwa watu waliofariki dunia katika tetemeko la ardhi huko Kashmir, eneo linalotawaliwa na Pakistan. Kwa uchache watu 25 inafahamika walikufa. Mamia ya nyumba yaliharibiwa katika maeneo ya Mirpur. Vikosi vya usalama vya Pakistan bado vinaendelea kusaka manusuru. Waziri Mkuu wa Uingereza amefika bungeni kwa mara ya kwanza tangu kutupiliwa mbali kwa agizo lake la awali la kulivunja bunge, na amechukua fursa hii kuwashutumu wabunge kuwa wamekwenda mahakamani kuepuka uchaguzi mkuu.
Mr. Speaker, out of sheer selfishness and political cowardice, members opposite are unwilling to move aside and give the people a say.
Anasema kwamba watu hapa wanachoyo zaidi, na anasema kwamba wabunge hawataki kuachia nafasi ili kuwapa wananchi fursa ya kufanya maamuzi yao wenyewe. Awali nchini Uingereza, wabunge wamerejea bungeni baada ya hukumu ambayo haikutarajiwa kutoa maelekezo kuhusu kuvunjwa kwa bunge hapo awali, ikisemekana kwamba haikuzingatia sheria. Lakini wakati wabunge wakirudi kazini leo asubuhi, kulikuwa na majibizano makali sana bungeni baada ya mwanasheria mkuu ambaye pia ni mshauri rasmi wa serikali alipowashambulia wabunge akisema kwamba ni waoga sana, hawataki kwenda katika uchaguzi, na akisema kwamba wanaleta aibu. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Colleagues.
Wenzangu, karibuni tena mahala petu pa kazi.
Na mara moja kukawa na swali kutoka kwa mmoja wa waliopambana ili bunge kuendelea na vikao vyake.
Nauliza mwanasheria mkuu atoe taarifa kuhusu maoni yake kisheria kuhusu ushauri uliotolewa kwa Malkia kusitisha vikao vya bunge.
Mwanasheria mkuu ambaye ni mshauri mkuu wa serikali akasema,
The government accepts.
Serikali inakubali uamuzi huo na inakubali kuwa ilipoteza kesi. Na wakati wote huo serikali ilikuwa na nia njema na imani kuwa mtazamo wake ulikuwa kisheria na ilifuata katiba ya nchi.
Lakini akaongeza,
This parliament is a dead parliament.
Bunge hili limekufa, halifai kuendelea kufanya vikao, halina haki kimaadili kuendelea kukaa katika viti hivi.
Kwa nini?
They're too cowardly.
Hawa ni waoga. Bunge hili lafaa kuwa na ujasiri wa kurudi kwa wapiga kura, lakini hawatofanya hivyo. Hawatofanya hivyo kwa sababu wengi wao lengo lao ni kutuzuia kujiondoa kutoka muungano wa Ulaya.
It won't.
Lakini akajibiwa,
No shame today. No shame at all.
Hawana aibu. Hawana aibu hata. Ukweli ni kwamba serikali hii ilitumia hila kusitisha vikao vya bunge ili lisiendelee kufanya kazi yake ya kidemokrasia.
Work as a democratic assembly. He knows that that is the truth.
Anajua huo ndio ukweli, na yeye kuja hapa na majigambo ya mawakili kuufunika ukweli. Na kwa mtu kama huyu, chama kama hiki, kiongozi kama huyu, waziri mkuu huyu, kuzungumzia maadili ni aibu kubwa.
Morals and morality is a disgrace.
Wabunge wa upinzani wanamtaka Bwana Johnson kujiuzulu, Lakini kwa sasa ofisi yake imesema ataendelea na mipango yake ya Brexit. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na sasa basi naungana na Abdul Aziz Jad, mchambuzi wa masuala ya hapa Uingereza. Unaona makali kule. Sasa hiki kinyang'anyiro kinaonyesha kuwa kichungu sana kwa Boris. Athari zake zipi?
Ni kinyang'anyiro kichungu kweli kweli, maanake hapa tulipofika kwanza miaka 3 iliyopita, Bi Mariam, wananchi walipiga kura wapate kutoka nje ya EU, wakaikabidhi mamlaka serikali ipate kutoka, bunge likaikatalia kutoka bila makubaliano. Waziri mkuu mpya Bwana Boris ametaka kuwakwepa wabunge kwa kutumia sheria ya kusimamisha bunge. Wabunge wamemshtukia, wameenda mahakamani. Mahakama ya rufaa imeamua kwamba sio sheria, ni kinyume cha sheria. Wamefika mahali kwamba hakuna masuala yoyote ambayo wanaweza kufikia. Kwa hiyo wamerudi bungeni, lakini mustakabala wa bunge bado umegawanyika.
Ndio. Labda tuangalie tarehe 31 Oktoba.
Naam.
Itawezekana kweli Uingereza kuondoka? Na kama haiwezekani, unafikiri Boris atakubali kusalim amri?
Bunge tayari lilishapitisha sheria kwamba Bwana Boris asitoke bila ya makubaliano, na itapofika tarehe 18 Oktoba lazima apeleke barua ya kuongeza muda. Bwana Boris amekataa kuongeza muda. Inaonyesha kwamba ana mbinu nyingine ambayo anataka kuitumia. Lakini mbinu yake mojawapo ni kwamba anasukuma majadiliano na EU, ingawa hayaendi, lakini atayapeleka mpaka mwisho kujaribu kupata mustakabali wowote.
Hapa tunavyozungumza ni kwamba tusitarajie Boris kujiuzulu.
Mpaka sasa hivi hakuna dalili za kujiuzulu, na dalili zote atakwenda mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu anachotegemea sasa hivi kwamba uamuzi urudi kwa wananchi wapige kura, lakini chama cha upinzani Labour kina sita kurudi kwa wananchi sasa hivi, kwa sababu wanajua wazi kwamba kura za maoni za mitaani zilizokuwepo sasa hivi wana asilimia 24 tu ukilinganisha na 33 za Conservative.
Labda turudi nyuma tu kidogo, tangu Brexit ikianza, inasemekana alichanganya changanya mambo tangu mwanzo. Je, hapa kuna ukweli wowote?
Kiingereza tunaita timing, wakati. Kila kitu kina wakati wake. Mbinu aliyotaka kuitumia kukwepa bunge na kulisimamisha bunge aliitangaza mapema kabla ya wakati. Sasa bunge na wao wakashtukia, walipata wiki moja ya kupitisha mswada wa kumzuia. Kwa hiyo kweli alichanganya kwa sababu alikosa ile timing na wakati maalum wa kuweza kupenyeza mbinu zake za kisheria ambazo zilikuwa katika sheria lakini sio moja kwa moja za kidemokrasia.
Asante sana Abdul Aziz Jad. Huyo basi ni mchambuzi wa masuala ya hapa Uingereza. Na sasa najiunga tena na mchambuzi wa Marekani wa masuala hayo ya Marekani, Wilson Kuja. Hapo awali tulikuwa tunamzungumzia Rais Trump. Kuja, tunaona sijui kama anaonekana tu, yuko wapi Kuja? Inaonekana hapatikani. Bwana Kuja, inaonekana wa viongozi wetu wa Marekani na Ulaya kidogo mambo yamewakimbilia.
Nipo nakusikia.
Hapa kwa Trump ni nini hasa kinaangaliwa? Wanaangalia kumuondoa katika mamlaka ama wanaangalia amefanya makosa yapi?
Kumbuka kwamba kwa uchaguzi uliopita 2016 Trump aliingia na controversy ambayo ilikuwa ni pamoja na mwingiliano wa system za uchaguzi wa Marekani na Russia. Sasa kama inatokea kitu kingine ambacho kinaashiria kwamba mlolongo wa namna hiyo, vitu kama hivyo vinaweza vikatokea tena, Democrat hawako radhi kuona kitu kama hicho. Kumbuka kwamba uchaguzi umeisha, lakini pia kuna chunguzi nyingi sana ndani ya Democrat wakiangalia vitu ambavyo bwana Donald Trump alifanya, na hawako tayari kuona kitu kingine kama hicho kinaweza kutokea tena kwenye uchaguzi ujao.
Lakini kuna tetesi hapa zinasema kwamba kuna wengi wanadhani mambo haya yatampa Trump hata umaarufu zaidi, hasa kwa wale ambao wanapenda sera zake.
Ni kweli kwa saikolojia ya binadamu mara nyingi victim anapendwa zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo Trump anaonekana kama ni victim kwa mambo yanavyokwenda, lakini Democrat wamesema kwamba wakiacha mambo yaendelee anaweza kushinda na bado tukatokea vitu kama vile vile ambavyo vilitokea 2016. Na kwa hulka ya Marekani ni kwamba sheria lazima ichukue mkondo wake. Wanaweka siasa pembeni, wanaamua kwamba kwa sababu mambo haya yametokea sana, Na huyu bwana inaonekana kwamba anafanya vitu with regardless of law. Wameamua kwamba waamue kufanya chochote na kuweka hizo uchaguzi wao au ushindi wao unaoweza wakashindwa rehani ili waweze kufuata sheria. Lakini kitu kingine ni kwamba Trump anajaribu kufanya hili jambo aonekana kwamba yeye anakuwa harassed na hafanyi kazi yake ili aweze kuingia kwenye uchaguzi kwa kuwalaumu wa Democrat.
Ndio. Labda haraka haraka tu kwa mtazamo wako, ikiwa kama atapatikana katika kona mbaya hivi, unafikiri Trump anaweza kubali kujiuzulu?
Hana hiyo tabia. Hatujaona kwa vitu vingine kwamba ana tabia. Hata wasaidizi wake ambao wameondoka ni mara nyingi sana walilazimishwa mpaka watu wamepiga kelele sana. Sijaona kama anaweza kuwa na tabia ya kujiuzulu, labda kama Senate ambayo ndio ina uwezo wa kumconvict na kumuondoa iseme kwamba aondoke madarakani, na inawezekana.
Naam, asante sana Wilson Kuja kutoka Marekani. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump anakabiliwa na hoja rasmi ya kumwondoa madarakani baada ya madai kuwa alimwomba rais wa Ukraine kuchambua masuala ya shughuli za kibiashara za mpinzani wake kutoka chama cha Democrats, Joe Biden. Nchini Uingereza, wabunge wamerejea bungeni baada ya hukumu ambayo haikutarajiwa kutoa maelekezo kuwa kuvunjwa kwa bunge hapo awali hakukuzingatia sheria yoyote. Naam, wazo ambalo lilianza Finland na inasemekana huenda likakomesha hali ya watoto wachanga kufariki ghafla limezingatiwa kule Kenya. Maboksi ya watoto inasemekana yanafaa zaidi kushinda vitanda vya kawaida vya watoto. Vitanda hivi vya kadibodi huambatanishwa na vitu kama vile nguo na blanketi na hata dawa. Kwa sasa vinatolewa kwa wale wanaopata watoto kwa mara ya kwanza kabisa katika mitaa ya mabanda mjini Nairobi. Mwandishi wetu David Wafula kutoka kitengo cha afya anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mojawapo ya lengo kuu kwa mzazi yote ni kuepukana na kifo cha mtoto mchanga, hasa unapoishi katika kitongoji duni, mahali ambapo kupata huduma ya afya ni changamoto. Lakini swali ni je, sanduku hili litatoa suluhu? Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, inakadiriwa watoto milioni 5.4 chini ya umri wa miaka 5 walifariki mwaka 2017 duniani. Nchini Kenya, kwa kila watoto 1000 waliozaliwa mwaka 2017, 34 walifariki. Takriban nusu ya vifo hivi vya watoto duniani vilitokea kusini mwa jangwa la Sahara. Masanduku haya yanatoa matumaini ya uhai kwa watoto wachanga katika vitongoji duni. Ndani ya sanduku hili kuna chandarua, shuka, nguo za mtoto, godoro. Na pia sanduku lenyewe lina matumizi yake.
Matarajio yangu ni hiyo boksi nikiipata naweza lalisha mtoto, hata kama si lazima nimlalishe kwa kitanda, naweza mlalisha kwa hiyo box. Naweza nisaidia hata iko na net, iko na sabuni. Niliona iko na, unaweza pata pampers.
Unaweza tandika kitanda yako na mtoto kwa totokea box na aliwi na umbu. Hiyo yenyewe ni challenge moja, kwa sababu wakati ile unatandika kitanda chako asubuhi, unatafuta mahali utamweka mtoto ndio uweke neti. Sasa totokea box yenyewe imenisaidia, sitafuti neti wala nini, namweka ndani, namweka na neti yake, ndio nitandike kile kitanda changu. Ule mtoto wangu pia saa hii hawezi fikia, hata nikiweka juu ya kiti anasema mama, mtoto amelala. Hawezi mvuruta kama ile wakati wa mbeleni, unaweza weka mtoto juu ya kiti unafanya shughuli yako, ama unaweka mtoto kwa besheni unafanya shughuli zako.
Wanaharakati wa afya wanayatoa bure na pia wanaelimisha jamii jinsi ya kuyatumia. Zaidi ya wanawake 1300 wamepokea masanduku haya katika kitongoji kimoja pekee.
From the research that we have collected
Kulingana na utafiti, wanawake wasiojiweza kifedha wanakabiliwa na changamoto za usawa katika sekta ya huduma za afya, hasa katika afya ya kina mama wajawazito.
is that poorer women face the worst inequalities in health, especially maternal and newborn health. We find poorer women have lack access to
Kuna huduma duni ya afya, na kupitia ushirikiano na hospitali tunatoa mahitaji muhimu ya afya kwa watoto wachanga, kwa akina mama ambao hawana uwezo wa kukimu mahitaji ya afya ya mtoto mchanga katika vitongoji duni.
Saa ile kitu nitakuwa careful nayo ni kitu kama maji, najua inaweza ingia. Juu hizi nyumba zetu ni Ni single room na ni kwa slum. Sana nahofia hiyo maji na moto. Kwa hivyo nitakuwa careful wakati tunafanya kazi za nyumba, kama ni usafi, hiyo box itakuwa tu ikiwekwa kwa kitanda.
Miradi kama hii imezinduliwa sehemu zingine na ilikuwa maarufu sana nchini Finland katika miaka 1930. David Wafula, BBC Dira ya Dunia.
Hii ni BBC. Wazir Khamsin na michezo.
Asante sana Mariam, na tunaanza na timu ya Tottenham imepata pigo kwa kuondolewa kwenye raundi ya tatu ya kombe la ligi maarufu Carabao baada ya kushindwa na timu ya ligi daraja la 4 Colchester. Mechi ilimalizika kwa sare ya 0, lakini Colchester ambayo ni timu iliyo chini zaidi kwenye orodha ya mashindano haya ilishinda kwa njia ya matuta 4-3. Timu zingine zilizopata ushindi ni Manchester City, Arsenal na Leicester. Matokeo mengine ni kama unavyoona hapo, Crawley Town pia ilipata ushindi wa penalti 5-3 za Stoke City. Luton ikafungwa magoli 4-0 na Leicester City. Manchester City nao wakawafunga Preston magoli 3-0 wakiwa nyumbani kwao, na Arsenal ikaichabanga Nottingham Forest mzigo wa magoli 5 kwa yai. Leo pia kuna mechi zingine 8 zilizoratibiwa kuchezwa katika muda mfupi ujao, ambapo Manchester United wanashuka dimbani kukabiliana na Rochdale. Brighton imeratibiwa kupambana na Aston Villa. Chelsea watakuwa nyumbani kuikaribisha Grimsby, huku Liverpool wakiwa wageni wa Milton Keynes Dons. Mchezaji mahiri wa timu ya Barcelona Lionel Messi amepata jeraha katika mechi yake ya kwanza msimu huu. Mchezaji huyo bora wa FIFA mwaka huu alimpa pasi safi Antoine Griezmann aliyeipatia timu yao goli la kwanza katika mechi ya La Liga dhidi ya Villarreal, lakini akatolewa katika kipindi cha pili akiwa na jeraha la paja. Alikuwa ndio anarudi tu baada ya kukaa nje akiwa na jeraha lingine. Barcelona ilipata ushindi wa magoli 2-1. Timu ya wanariadha wanne watakaowakilisha Tanzania kwenye mashindano ya mbio za ulimwengu mjini Doha, Qatar, imeagwa leo mjini Arusha. Kikosi hiki kinaongozwa na mwanariadha wa marathon Alphonce Simbu. Simbu alishinda shaba kwenye mashindano yaliyofanyika mjini London miaka miwili iliyopita na anapania kupiga hatua zaidi huko mjini Doha, kama alivyomwelezea mwandishi wetu Peter Musembi.
Mwaka huu 2019 nahitajika kufanya kitu kikubwa, kwa sababu ukilinganisha mwaka juzi tulikuwa London, ilikuwa ni mashindano ya dunia hivyo hivyo, niliweza kupata nafasi ya 3. Ila kwa sasa hivi itabidi nijitahidi sana niweze kupata zile nafasi mbili za juu, ama dhahabu ama silver, kwa sababu ndio ilikuwa ni ndoto yangu tangia hata kabla sijaanza kukimbia marathon. Ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana. Ninashukuru Mungu kwamba nimeshaanza, nimepiga hatua. Kama nimekamata hiyo bronze, silver na gold inawezekana.
Nini ambacho umekuwa unakifanya tangu uliposhinda shaba miaka miwili iliyopita mjini London?
Ukisha toka kwenye mashindano, nikivyorudi naangalia sasa jinsi watu wanavyokimbia katika dunia. Unaangalia mashindano fulani watu wamekimbia hivi, mashindano fulani watu wamekimbia hivi, mashindano fulani watu wamekimbia hivi. Kwa unaona jinsi watu wanavyo improve. Kwa nini watu wana improve? Labda unafanya research kwamba kwa sababu wanafanya mazoezi haya ya juhudi zote. Kwa lazima najifunza kwamba wenzangu wanakimbia na wanaendelea kufanya vizuri siku hadi siku. Kwa hiyo itanibidi na mimi nifanye juhudi zote niweze kukimbia vizuri na hatimaye nikaweze kupata medali katika mashindano ya dunia.
Na ni Alphonce Simbu, na hayo ndio michezo kwa leo Mariam.
Tunatia tamati, hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho tukijaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Na mimi ni Mariam Omar, nawatakia usiku mwema, lala salama.